Ligi kuu. We are ready kwa ajili ya ligi kuu na inshallah Jumatano tutaanza mazoezi. Nao kinachofuata.
But what about the registration? They spoke about registration. Maybe I should brief them about the registrations.
Oho, jamani ndugu zangu, kila mtu anataka kujua hilo swala usajili, nani anakuja? Sio una mtu mpya labda una kitu gani? Maana siku hizi simu zinakuwa nyingi katika kipindi hiki cha maradhi katika kipindi hiki ambacho tulikuwa na lockdown na serikali ilizuia mambo ya kimichezo, tumekuwa tunapokea simu nyingi za mawakala, za viongozi wa vilabu. Hata wiki hii nadhani jana sio tulizungumza, kuna club moja huko Kenya kila baada ya dakika mbili na communicate mara na CEO mara inanitafuta. Sio any news? Any new?
The focus of Simba Sports Club currently is to finish the league. After we finish the league, we're on top of the league, we win the league. We still have an FA Cup that we need to focus on. So currently, I know the question in terms of who we've registered, what is the plan. I want to calm our fans down and say to them, we are focusing on finalizing the league. We are focusing on making sure that by the end of the league, we are on top of the log. We have qualified for the CAF Champions League. So currently, there is some movement around the existing players that we have contracts coming to an end. We are talking to those players. We are almost done with some of them. We will make announcements. We ask our fans, give us a chance, allow us to do our work with our technical team. As soon as we've got news about players, we will come back to you and let you know. For now, we are focusing on the league, focusing on those players' contracts that are coming to an end, and we will announce which players we've signed, those that are within the team. The new registration for new players coming in, we will make big announcements. For now, give us time. Let's focus on the league. The league has to finish, and then we'll take it from there. I think that's it for now. I don't know if there's other news, Manara.
Nadhani tumeelewana vizuri wa Tanzania na wana Simba. Sasa hivi tu focus kwenye ligi. Usajili tutakuja baadaye. Sasa hivi akili ya wanasimba wote tuelekeze kwenye ligi na FA. Tunahitaji vikombe viwili. Tunahitaji tupambane, tuwe wamoja, tushinde vikombe viwili. Hayo mengine ya nani anakuja, nani anaondoka, hayo yatakuja baada ya ligi, baada ya management na bodi kuwasiliana na timu ya technical. Tuwaombe hivi sasa wote wana Simba tu focus kwenye ligi. Dhamira yetu ni kuchukua double. Hiyo ndio dhamira ya Simba Sports Club this season, na tunayo matarajio makubwa ya kushinda double. Yes.
But now you want to tell me that we made our fans and our people to wait just for this announcement. Tell us what is there. Why are we here, Haji? Why are we here? Tell us.
Oh. W. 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 Dot. Simba.
SC dot CO dot ZA. Dot TZ.
TZ. Guys, naomba tupige makofi wote kwanza tuliokuwa humu ndani. Ni website ya kisasa, website yenye muundo rafiki na rahisi kuutumia kutoka klabu ya Simba. Sisi hii ni faraja, tumeanza kutengeneza website yetu kutokea Januari na tuna furaha leo Mei tunaweza kuilaunch rasmi website ya kisasa. Moja ya faida kubwa kabisa za website hii ni kupata taarifa zote zinazohusu Simba, historia ya Simba ilipotokea, uanzishwaji wake, idadi ya mashindano na makombe na mechi ilizocheza. Lakini kubwa utakuwa unapata kila taarifa mpya itakuwa unatembelea website yetu, ni kwenye kiganja chako tu. Kikubwa itatumia lugha mbili. Labda tumekuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kwa website yetu kuanza kutumika kwa lugha mbili. Maana usiseme kama wewe Shomvi, kama mie hujui Kiingereza utapata tabu. Hapana.
Imo kwa ajili ya Waingereza wanaojua Kiingereza, lakini vile vile kwa ajili ya sisi mashomvi Waswahili tutapata taarifa zote. Mambo ndo kama hayo. Sasa tuwaache wataalamu waielezee inafananaje, ikoje, yani kutakuwa na vitu gani, sio? Wana Simba, jambo hili ni lenu, naomba mtuunge mkono, naomba muisupport website yenu. Sasa tunakwenda kisasa zaidi, mambo yote ni katika www.simbasports.sc.co.tz. Okay, come here.
Thank you very much, Hagi. Today, for us as Simba Sports Club, this is a historic moment. This is a very, very, very important milestone. You know, a website is not just a nice to have, but a website, this type of website that as Simba we've put forward is it's your electronic CV. When somebody is sitting in Cairo wants to know who's Simba, they will go and log on www.simbasc.co.tz. They will have all the information about this wonderful club called Simba Sports Club. This is a big club in the East Africa. This website of ours will give in-depth information about who we are. And I'm very proud of the team that has been working behind the scenes to make sure that this thing happens. And if I may allow, because we're going to discuss this website, why is it important? How is it different from the other websites? So in a matter of introduction, I would like to introduce HajiManara, you know, our media man. We've got Belinda Paul, who's a project manager of this project. Belinda, welcome. We've got Hashim Baga, who's the head of fans and membership. Hashim, welcome. We've got Ali Sutri, who is a media content man. All the content you see in this website will be managed by Ali. They call him Mr. Chico. We've got Mzee Kisiwa. Mzee Kisiwa, you are welcome as well. You know, the club is not a club without history, without the legends, without where it's coming from. So legends like Mr. Mzee Kisiwa, who's our competitions manager, is joining us today in our discussion. And now we have Mr. Chileke. He's an expert IT. He's worked with websites in his life. You know, we need experts like you so that when this discussion becomes a meaningful discussion, why is this website different to launch this website?
Thank you so much. I'll use Kiswahili and English so that everyone and every Tanzanian, everyone watching this live right now can understand what I'm talking. Habari ya asubuhi, habari ya mchana wana Simba. Leo kama alivyosema Haji, ni kitu cha kihistoria kinachoendelea na katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Why has it taken us so long to do this? Kitu kizuri wanasema kinachukua muda. Sawa, kwa hiyo ilibidi tutengeneze website yetu kwa utaratibu, kwa hali ya umakini, ili tuweze kuzaa matunda bora. Kama mnavyoiona na kama mtakavyoiona, website yetu imetengenezwa kwa hali ya umakini sana kwa muda wa miezi tangu mwaka huu ulivyoanza, miezi 5 sasa. Sawa, hatukutaka kuharakisha kitu chochote ili Watanzania wetu, washabiki wetu au mtu yoyote anapoenda kuijua, anapoenda kuitafuta www.simbasc.co.tz, akienda apate kila anachokihitaji. Akiwa na maswali kwamba tuseme ni mgeni hajui Simba, akienda pale, what is Simba? The first impression atakayoona kwenye hii website will tell more of who Simba really is right now. Simba iliyopo miaka 5 nyuma, it's not the same. Sasa hivi imebadilika. Mtu labda anataka kupurchase jezi zake, anaweza akanunua. Mtu anataka ku reach out to the management kwamba okay, sasa hivi sio lazima connection mtu fulani. You have contact details za hawa watu kwamba unaenda moja kwa moja, unaweza ukapiga simu ya mtu mlengwa ambao anahitaji. Sawa. Pia inaelezea Simba kiundani, news yoyote sasa hivi, masuala ya kwamba habari za rumors kwamba sijui Kagere kafanya hivi, hivyo vyote vitapatikanika humu. Kwa hiyo this is the only reliable source of information that mtu yoyote anaweza kupata.
Asante, Belinda, and well done with your team for doing such a great job. As we are doing this session, there's a great man behind the camera there. It's called Rabi Hume. He's part of the team. He's done very well. All these beautiful pictures here, the graphics that you are seeing here, he's really, really, really done a great job. Let me turn my attention to Chileke. Chileke, we've given you an opportunity to look at our website. We've given you an opportunity to do your own analysis. Why is our website so unique? I learned that there's some websites are secured, some are not secured. What are the dangers and why? What have you seen to be special about Simba Sports Club's website?
Thank you very much, Mr. Senzo. First of all, we appreciate the opportunity you have given us. It's an honor for us. We thank you very much. Nitarudi kwenye Kiswahili ili tuweze kuwapa audience ya benefit ya kuweza kuelewa zaidi. Of course tulibidi ku consider vitu vingi kwa sababu ya nature ya business ambayo Simba inafanya. As a football team, competitors ni wengi na quality ndio kitu ambacho kinaweza kudifferentiate Simba brand na brand nyingine. Bahati nzuri na mimi ni fan wa Simba, kwa hiyo I'm behind kuhakikisha brand ya Simba iko juu siku zote. Kwa hiyo amemention vitu vichache Mr. Senzo, lakini tumefocus kwenye vitu vinne ama vitatu ndio vya muhimu zaidi kuhakikisha tunakuja na website ambayo ni competitive na inaweza kukidhi vigezo na information za kutosha. Kitu cha kwanza ambacho tumeangalia ni security kama Mr. Senzo alivyo mention. Tumeangalia security katika aspect mbili ama tatu. Kwanza, application yenyewe iko SSL certificate secured, lakini vile vile tulivyo choose storage, website yetu iko stored kwenye website na website content server ambayo tumeiselect ni one of the second most popular site kwenye world kwenye mambo ya cloud servers. Kwa hiyo we are proud kwamba na kuweza kuwaambia watu kwamba we are 100% sure kwamba uptime ya website yetu itakuwa guaranteed by 99%. We don't expect downtime, we don't expect hackers kusumbua kwenye website yetu kwa sababu tumeconsider sana security. Lakini the way we have selected hizo servers na the way we have selected the programming language ambayo it's behind the making of the website, tumeconsider sana kitu ambacho kitawapa au watumiaji wa website speed ambayo wanai expect. Unlike other sites ambazo tunazo, nyingine ziko globally, nyingine tunazo in the region hapa Tanzania. Another page you'll see kuna loading ambayo inakuwa inaleta kama unakuwa uko uncomfortable kuitumia website. Sisi in a fraction of a second, blink of an eye, tayari umesha shift kwenye page nyingine. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana tumekiweka kwenye website ni tumeweka provision ya kuwezesha Simba kwenye mipango yake ya baadaye kufanya payments through the website. Yeah. Kwa sababu tunajua kuna logistics zinafanyika kuweza ku enable mashabiki kuweza kupata vitu vyote ambavyo vinahusiana na purchasing kupitia the website. Nitatoa mfano mmoja, mfano mtu akitaka kununua jezi labda na merchandise zingine zo website tayari iko ready kupokea vitu kama hivyo. So when time comes hakuna delays. Na nikizungumzia payments, ina maana hatutaishia tu kwenye mobile payments like most of the websites are doing. Utakwenda mpaka kwenye card payments. Na maana kama una bank cards, the likes of Mastercard, Visa card, muda wa kutosha, tusirush ili tuweze kuja na kitu ambacho Kinaleta tija na kinabeba brand ya Simba as fans wanavyo appreciate na hata timu ambazo ni competitors wanavyo acknowledge Simba. It's a big brand, it has to stay big. Na nikija sasa kwenye upande mwingine wa vitu ambavyo sasa viko tofauti mbali na technical. The details ambazo tumeweka kwenye website ni nyingi kiasi ambacho kama Belinda alivyosema, mtu anavyoingia kwenye website hahitaji tena kuanza kuuliza maswali. Unamwangalia mchezaji, for example, labda Haji. Haji amezaliwa lini, sio amejoin lini club. Maswali kama hayo ukiingia huwezi tena kuuliza kwa sababu unakuwa umemaliza pale pale kwenye website. Umeshaona, eh? Kwa hiyo sio hiyo tu, na content nyingi zipo ambazo zinawarahisishia watu katika maswali mengi ambayo yanaulizwa kila siku. Lakini vile vile website yetu ndio website ya kwanza kwa East Africa tuliopo kuintroduce the Simba TV. Website zote hazina Simba TV, na maana you cannot enjoy the videos, different videos. Sisi ndio wa kwanza kuweka hiyo kitu. Kitu gani? The moment ana click English, ina maana immediately na yeye anajua what is going on with the club. Kwa hiyo tunaweza kuwa na fans nje na ndani ya nchi bila kuwa na matatizo yoyote. Kitu kingine ambacho tumekiangalia nadhani kwenye hiyo ya payment, watu wengi hiyo wanaishia kwenye payment za simu, sisi tumeenda mpaka kwenye cards. Nadhani hivyo vitu vichache vina tu differentiate sana kutoka kwenye website zingine. Na tunafanya kazi karibu na Simba, chochote watakachokiona kwamba kinawafaa washabiki, tuko zaidi ya tayari kuhakikisha kwamba washabiki wanakipata na wanakienjoy, na kuhakikisha tuna input, ushauri wetu na expertise yetu ya kitaalamu ili kuhakikisha tunaiboresha brand ya Simba. Kwa hiyo nadhani ni hayo machache tu, lakini we do appreciate a lot na tunashukuru sana kwa nafasi tuliyoipata.
Thank you very much. I think the technical aspects of this website were very important. It was very important that we understand the magnitude of the work that came, or the work that was done for this website. Just to make it interactive, and I would like to know maybe Hagi, on the fan zone, maybe we can ask Hashim. Hashim, I see when we go to fan zone, what is happening at fan zone? I see there's Simba, there's official stores, there's ticketing, there's social media. Maybe here on Simba, what is happening here?
Asante. Katika upande wa fanzone au kwa Kiswahili tunasema upande wa mashabiki, tumeweka vipengele kama vinne. Kwanza, This is Simba. Kipengele cha This is Simba tuna kwamba tumeweka picha na maelezo ya kuonyesha mashabiki wetu na wapenzi wetu na matukio mbalimbali yanayounganisha watu wote, wanachama, wapenzi wa klabu ya Simba na matukio yanayofanyika katika jamii yetu. Lakini ukienda upande wa pili wa kutengeneza point au distribution point za kuuza ticket, ambao ni mpango kwanza season inayofuata. Kwa hiyo unaona pale tumeweka region pale, tutakuwa tuna kila sehemu, yani kila duka la kuuza tiketi, la kuuza nini, sehemu yoyote tutakuwa tumeweka pale. Kwa hiyo tukijaza ile information zote pale kuanzia msimu ujao, tutakuwa inaonyesha hapo na itaonekana sehemu gani tunauza ticket na ticket zinauzwa bei gani na kila kitu kinapatikana kutoka sehemu gani. Ukienda sehemu ya jezi, hizi ni jezi zetu ambazo sasa hivi ya msimu huu zinapatikana, na sasa hivi zinapatikana kwenye duka moja tu la Romario. Lakini baadaye sasa hivi tunapotengeneza, tunatengeneza commercial branch. Commercial branch za Tanzania nzima. Simba itakuwa na commercial branch Tanzania nzima, mkoa karibu 10 tutaanza msimu ujao, ambao itakuwa ni Pointi za kusambaza jezi. Kwa hiyo zile point zote sasa hivi tuko kwenye usajili. Tukishakamile, hii ni sehemu ambayo ni ya mitandao. Mitandao, platform nyingine zote za Simba zinaonekana hapa up to date zote. Ukiingia hapa kwenye website, ukiingia eneo hili hapa, kila kitu ambacho kinatumwa kwenye mtandao mwingine, iwe Instagram, iwe Twitter, iwe Facebook, iwe YouTube, chote kinapatikana hapa ambacho kiko up to date. Kwa hiyo tumewafanya watu habari zote tumezileta kiganjani. Asante sana.
Asante. Haji, how do you see it so far? Are you excited?
Kuliko maelezo, na sio tu mimi, nadhani washabiki wote huko sasa hivi wako excited, hawakutegemea hili. Wengi mtaani, na nimeona baadhi ya magazeti leo walikuwa wanadhani leo labda wanakuja kumtambulisha, yani kiti hiki walikuwa wanajua wanakuja kukaa mchezaji mpya. Guys, tumekuja kidijitali. Hii ndiyo dunia inayotakiwa. Dunia ni kiganjani. Huwezi kujiita club kubwa kama huna jambo kama hili lenye hadhi ya club kubwa. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya management yote tunawashukuru sana kampuni ambayo imetengenezea website ya kisasa. Kitu kimoja kimenivutia zaidi kutuambia kwamba hii kutakuwa nachezeka video. Hebu hili ningeomba mtaalamu ulielezee vizuri, manake kama, hebu ongeza sauti kama watu hawajasikia hivi hili la kucheza video kwenye website yetu Simba TV. Simba TV.
Haji, labda ni kitu ambacho naweza kukiongezea kwanza kwa kuki-highlight. Kitu ambacho kikubwa tumefanya kwenye Simba TV, contents ama video zote ambazo zitakuwa kwenye Simba TV ni content za Simba TV, yani za Simba peke yake. Huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote, hata YouTube. Maana yake ni za Simba peke yake. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini mbali na hivyo, mchezaji anaweza kuwa ametambulishwa au kimetokea kitu chochote na we hukuweza kuhudhuria. Wakati unafanya majukumu yako yaliyokuzuia, immediately baada ya kumaliza unaweza kurudi kwenye Simba TV ukawa kama nawe ulikuwepo kwenye hadhara, maana ukaweza kupata zile hatua zote ya lile jambo ambalo limetokea. Na natamani kusema kitu lakini nadhani tukiache kwanza kwa sasa kuhusiana na hizi video, lakini zitakuwa zinabeba vitu vingi sana. Kwa hiyo hata kama umemiss nini kupitia Simba TV utakuwa kama umehudhuria vile. Naam.
Sasa nadhani tumeelewana, sauti imeongezeka na watu wameelewa nini ambacho tunacho. Hii ndiyo Simba tunaijua sisi. Ukisikia next level, yani tulipokuwa tunajiita next level tulimaanisha vitu kama hivi. Sasa nimkaribishe mzee wetu, mzee Hamis Kisiwa, ambaye yeye ni competition manager wa klabu ya Simba, atuelezee kwa mfupi historia ambayo imejengwa katika misingi ambayo imo ndani yake kwenye website yetu www.simbasportsclub.co.tz. Usisahau .co.tz ukaweka .po.tended. Karibu mzee Kisiwa.
Aje usikasirike kwa sababu nitaanza kumshukuru CEO. Mimi na wewe tulikuwemo kwenye Simba muda na introduction ya hili jambo limekuja baada ya Senzo kuja. Senzo, thank you very much. Lakini niwashukuru na Simba pia, maana sio Senzo peke yake. Senzo is doing on behalf of Simba Sports Club, right? Ndugu zangu wana Simba, ili jambo tunalolizindua leo sio jambo la mchezo mchezo, ni jambo ambalo huko nyuma hatujawa nalo. Tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa staili ya kizamani, lakini sasa tutakuja kwa staili ya kisasa na vitu vingi ambavyo kwa hakika hatukuwa navyo au ulikuwa unapata tabu labda mpaka uende library ukavitafute, utavipata katika website yetu. Na mimi binafsi nita concentrate hasa katika historia ya Simba, wachezaji wa zamani na vitu kama hivi. Kwa hiyo usipate tabu, tutakuwa na msururu mzuri mzima wa kutambulisha wachezaji wetu wa zamani, life historia yao ilikuwaje, Walileta mafanikio gani? Na kwa hakika hakuna mchezaji ambaye hakuleta mafanikio, lakini hivyo vitu tutaviweka bayana. Lakini kama haitoshi, ilikuwepo miaka very memorable kwetu sisi Simba. For instance mwaka 1973 au kuwa mwaka wa kiupuzi upuzi. Mwaka 1936 ilikuwa ni miaka ambayo ni amana. Unaweza ukakumbuka mwaka 74 ni miaka, kulikuwepo na miaka mingi sana, bila kuisahau mwaka huu ambao Haji anazungumzia kwamba tunataka kupata, ilikuwa double, sasa senzo inakuwa nini? Maana ilikuwa back to back, sasa tukichukua mwaka huu inakuwa nini?
Hat-trick.
Hat-trick, eh?